Ninalo swali la kukuuliza wewe msichana unayemtamani mwanaume ambaye amefanikiwa kipesa. Ulikuwa wapi pale wakati mwanamke wake aliyemwacha pale nyumbani akisumbuka pamoja naye? Wewe umemwona leo amefanikiwa, unamtamani ili awe mpenzi wako, ili mradi tu anayo kazi nzuri, anazo pesa nyingi, ana makampuni mengi sana na amefaulu kipesa. Wewe unakuja kumtamani ili awe mpenzi wako. Ulikuwa wapi pale mwanamke wake aliyemwacha pale nyumbani akisumbuka katika kufanya kazi za kumwaibisha? Ulikuwa wapi mwanamke huyu alipouza andazi, akauza chapati, akauza michicha, akapeleka hata na mizigo mgongoni, ili mradi mwanaume wake anapata chakula? Ulikuwa wapi walipokuwa wagonjwa wote wawili wakisumbuka? Ulikuwa wapi pale mawifi wa huyu mwanamke wakimdharau na kumchekelea? Ulikuwa wapi pale familia ya huyu mwanamke ilipomdharau na kumtusi kwamba huyu mme sio mme bora kwake? Ulikuwa wapi mwanamke yule alipozivumilia zile aibu zote? Wewe unayo tabia mbaya, ikiwa wewe ni miongoni mwa watu wanaotaka kufanya kitu kama na hiki. Jiulize, mwanamke unayemtamani mwanaume wa mwenzio, ikiwa ni wewe ndiye ambaye utagundua kwamba baada ya kusumbuka pamoja na mwanaume umemsomesha au amesoma katika mazingira ambayo mnakaa wote mkiteseka, mkitumia ugali na maji ya chumvi, alafu baadaye anakwenda kuwafuata wanawake wengine kwa sababu amefanikiwa kikazi au kipesa, utasikia roho yako namna gani? Acha tabia kama na hii. Mwanamke unayenisikiliza, binti unayenisikiliza kwa muda kama na huu, mme au mvulana yeyote akija kwako na kukupenda wewe, umpende hata kama hana kazi, na ikiwezekana mnunulie hata nguo, msapoti, kwa sababu mafanikio yako ni mafanikio yake, mafanikio yake ni mafanikio yako pia. Hivyo usitamani kitu ambacho kimeshatengenezwa na wengine ili wewe ukimiliki. Waswahili wamesema kitengeneze cha kwako ukimiliki, ili baadaye uitwe mfalme. See you.